Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola ya Seba, tuitikie wote Myesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu, pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamee wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri 7 za Yesu Kristo katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 21. Tutaanza na siri ya kwanza kabisa, sadaka ya mama mjane kuvunja rekodi ya dunia. Luka 21 mstari wa kwanza hadi wa 4. Akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2, akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote, maana hao wote walitia sadaka katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Cha kujifunza nini hiki Yesu Kristo wakati anaona? Kwa sababu alikuwa anaona roho na nyumbani kwa wale waliokuwa wanatoa pesa, na kusema neno zito kubwa na kuvunja rekodi huyu mama mbele ya watu na wanafunzi wake, akiwaambia sadaka sio wingi wa pesa, bali ni kile ulichonacho lazima kiwe kimebeba roho yako na akiba yako yote. Hiyo ndiyo sadaka inayozidi vyote. Haijalishi kwamba umepeleka kiwango kikubwa, bali hata kama utapeleka senti, lakini kule nyumbani umeacha hakuna akiba. Hiyo ndiyo sadaka kubwa. Ndicho tunachoambiwa leo. Makanisa ya leo yamekuwa ni manafiki, watu wanakuwa ni miungu wanaojua maisha ya watu. Mtu akipeleka kwa mfano shilingi 500 ya Tanzania kwenye makanisa, watu wamekuwa wakusimangwa na kusemwa, kwa sababu watu wanaowahubiri wamekuwa wamejazwa na nguvu ya giza, pasipo kujua sadaka kwamba imebeba usiri, na anayejua maisha ya mtu ni Mungu pekee. Kwa hiyo hata mtumishi wa Mungu hupaswi kunyanyua kinywa chako kunena kuhusu sadaka ya mtu wa Mungu, kwa sababu maisha anayeyajua ni Mungu. Kama amemwibia Mungu shauri yake, lakini kama ametoa kwa moyo, mbariki na kumwombea, ikiwezekana kesho atoe zaidi na zaidi. Lakini sio vizuri mtu kumzungumzia mbele ya madhabahu kwamba ametoa senti, pesa ndogo, na kuiona haina thamani. Kumbe maisha ya mtu tunaambiwa inawezekana alichokibeba ametoa kila kitu huko nyumbani, ameacha hata mia haipo ya kununua nyanya. Kwa hiyo tunafundishwa hata sisi tuwe wanyenyekevu, tusijaji mtu kwa sababu ya kile alichokitoa. Pengine inawezekana ametoa zaidi ya kile alichokuwa nacho. Siri ya pili, kukombolewa kwa hekalu. Luka 21 mstari wa 5 hadi wa 6. Na watu kadha wa kadha walipokuwa wakiongea habari za hekalu, jinsi lilivyopambwa na mawe mazuri na sadaka za watu, alisema, haya mnayoyatazama, siku zitakuja ambapo halitasaliwa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Nini cha kujifunza Yesu? Kwa nini aongelee hicho? Kitu cha kwanza Yesu aliongelea, kwa sababu yeye ndiye alikuwa hekalu, mwili wake aliongelea jinsi utakavyokuja kupigwa na kufa baada ya siku 3 kufufuka. Lakini siri ya pili alichokuwa anazungumzia, mahekalu haya tunayoyaona yamepambwa, mengine yamejengwa kwa dhahabu, yamepambwa vitu vizuri. Yesu Kristo atakapokuja mara ya mwisho, mara ya pili kuja kuiokoa dunia, Hatahangaika na uzuri wa mahekalu yetu yaliyojengwa kwa marumaru, kwa vigae, kwa mapambo mazuri. Pengine watu waliomo kule ni wadhalimu, wazinzi, washirikina, watu ambao roho zao zimefungwa. Hata hangaika nayo atayasambaratisha, bali atakuja kunyakua roho za watu. Hata hangaika na uzuri wa kanisa. Kanisa ni jengo tu, hata kama litakuwa zuri namna gani. Ndicho alichokuwa anakimaanisha Yesu Kristo. Walikuwa wanashangaa uzuri wa kanisa, lakini yeye alichokuwa anaona, watazame roho za watu. Otherwise, Yesu Kristo wakati anahubiri injili yake hakuhangaika na makanisa. Alipoenda masinagogi alienda kuwakuta mle ili awahubiri, kwa sababu walikuwa wamejileta wenyewe. Lakini Yesu Kristo alikuwa anaenda sehemu yoyote, akikuta hata kuna kivuli anaanza injili. Hilo ndio kanisa. Yesu Kristo alikuja kujenga hekalu la mwili wangu na wako. Hakuja kuhangaika na matofali na vigae na marumaru na vitu vya ajabu ambavyo havina uzima wa milele. Luka 21 mstari wa 7 hadi wa 19, wakamuuliza wakisema, Mwalimu, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini ishara ya kuwa mambo hayo ya karibu kutukia? Akasema, angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ndiye, tena majira yamekaribia. Basi msiwafuate hao. Nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia kwanza, lakini ule mwisho hauji upesi. Kisha akawaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi, na njaa na tauni, na mahali mahali, na mambo ya kutisha, na ishara kuu kutoka mbinguni. Lakini kabla ya hayo yote hayajatokea, wakamata na kuwauzi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwaua magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalume na mariwali kwa ajili ya jina langu, na hayo yatakuwa ushuhuda kwenu. Basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri fikiri kwanza mtakayojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Ninyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu. Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Yesu anatufundisha nini hapa alipokuwa anatoa ishara? Ishara hizi bado amezitoa Yesu Kristo na tunazishuhudia. Manabii wa uongo mpaka sasa hivi wapo wazi, wanashuhudiwa, lakini bado matetemeko tumeyashuhudia, tumeshuhudia vita tunashuhudia, tumeshuhudia kila takataka ya mambo, lakini bado Yesu alisema ule mwisho hauji upesi. Kwa maana hiyo sharti haya yote yapite ili ule mwisho uje. Kwa hiyo tuonapo hizi nyakati za watu na kushuhudia vita, matetemeko, mambo mbalimbali, kwa mfano vita ya kwanza ya dunia, ya pili na vita nyingine ambayo tunaziona mataifa na mataifa yanapigana, hizo ni ishara kuonyesha ufalme wa Mungu umekaribia na mwana wa Adamu amekaribia kuja, kuonyesha kwamba tuko kwenye nyakati za mwisho. Tufunge na kuomba na kujiweka tayari, kwa sababu bwana harusi yu karibu kuja. Siri ya nne, kuvamiwa kwa Yerusalemu. Luka 21 mstari wa 20 hadi 24. Lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie mlimani, na walio katikati yake wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiuingie, kwa kuwa siku hizo ndizo za mapatilizo, ili yatimizwe yote yaliyoandikwa. Ole wao wenye mimba na wanaonyonyesha katika siku hizo, kwa kuwa kutakuwa na shida nyingi katika nchi na hasira juu ya taifa hili.
Wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia. Yesu alionyesha dalili za kuzingirwa kwa mji wa Yerusalemu, lakini ilishatokea. Lakini bado hata sasa tunavyoona vita vya Israeli na Palestina, hiyo ni ishara pia, kwa sababu neno la Mungu huwa lina rewind, linakuwa linaenda mbele na kurudi. Lile lile neno ambalo lilitamkwa ndilo hilo lilo neno limekuja kuponya. Kumbuka Yesu Kristo alitabiri ishara za Yerusalemu na zilishatimia miaka mingi sana, lakini bado zinaenda na kurudi. Tunavyoona Israeli inapigana na watu wanapigana, ni kuonyesha mwana wa Adamu amekaribia kuja kunyakua roho za watu walioko katika ulimwengu. Ni nyakati za kufunga na kuomba na kukemea nguvu za giza, ili ajapo mwana wa Adamu aikute imani yetu iko kwake, ili apate kutusaidia na kutunyakua, ili tupate kutawala pamoja naye. Siri ya tano, kuja kwa Yesu mara ya pili. Luka 21 mstari wa 25 hadi 28. Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki na mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbingu zitatikisika. Hapo ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Tunavyoona dalili hizi, tuliambiwa tuchangamke. Yesu anatuambia tuchangamke. Tuchangamkeje? Kusoma neno la Mungu na kuwa tayari kujua, ili kwamba majira ajapo yasije tukakutwa tumejisahau, kwa sababu Yesu Kristo alitabiri atakuja kama mwivi, ili kusudi atakapowakuta wana wa Mungu ambao wako wanakesha kwa ajili ya kumpokea baba yao, ili apate kuwaokoa, ili kusudi wale wana wa giza pyua kabisa kutoka kwa shetani kuzimu wasije wakajua haya. Wawili watakuwa shambani, mmoja atanyakuliwa, ili awachukue watoto pyua kabisa, asije akaonekana hata mmoja kwenye harusi ya mwanakondoo ameingia asiyekuwa na vazi, akajikuta anatupwa kwenye moto wa milele. Siri ya sita, fundisho kutumia mtini. Luka 21 mstari wa 29 hadi 33. Akawaambia mfano, utazameni mtini na miti mingine yote, wakati iishapo kuchipuka, mwaona na kutambua wenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu. Nanyi kadhalika muonapo mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu ukaribu. Amini nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Yesu Kristo anazidi kutufundisha na tumia mtini. Kama tumekuwa wazuri wa kutambua mti unapopukutisha majani kama una matunda, ndio dalili za kuvuna matunda. Kwa hiyo hata haya aliyoyaachilia, maneno, matendo na ishara alizoziachilia katika neno hili, tuzionapo tuchangamke na kujua mavuno yako karibu na Bwana wa mavuno kuja kuvuna. Siri ya saba, Yesu kunena tuwe waangalifu. Luka 21 mstari wa 34 hadi 38. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikaelemewa na ulafi na ulevi na masumbufu na maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Basi shikeni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Basi kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni, na usiku huenda kulala katika mlima uitwao wa Mizeituni. Na watu wote walikuwa wakiamka mapema waende hekaluni ili kumsikiliza.
Yesu hapa alikuwa serious kama neno linavyosema. Alisema tuwe waangalifu, tuonapo hizo dalili tukeshe, tusilale, tusiwe walafi wa kujikinai na ulimwengu, lakini tusiwe walevi wa kujikinai na mambo ya ulimwengu. Na tuonapo hizo ishara tuchangamke na kujiweka tayari, ili mwana wa Adamu ajapo duniani, ajapo ulimwenguni, atukute tupo kwa ajili ya kumsubiri yeye. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.